Ya kiserikali na nikabili saa 8 nasimama tena mahali kwa ajili ya semina nyingine ya masuala ya sheria za uchaguzi.
Amen.
Kwa hiyo na dakika 20 hapa, lakini Roho Mtakatifu atatumika na sisi.
Amen.
Na yupo. Na nitaendelea na lile somo linalosema itie nguvu imani yangu.
Yes. Amen.
Nitaendelea nalo. Wiki iliyopita nilisema imani ni engine inayoendesha maisha ya roho. Na nikasema binadamu ni roho yenye nafsi iliyo hai inayoishi ndani ya mwili huu mwili. Kwa maana hiyo maisha ya roho ndiyo yaliyo na nguvu kuliko chochote unachoweza kudhani. Na kama maisha ya roho ndiyo yaliyo na nguvu yanayoendesha maisha ya mwili tunayoyaona, na nikasema yale tunayoyaona ni machache sana kuliko tusiyoyaona. Na kwa sababu tusiyoyaona ni mengi, imani ndiyo injini inayoendesha maisha ya kiroho.
Amen.
Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu.
Yes.
Maana kila mwendeaye lazima aamini ya kwamba Mungu yupo na kwamba huwapa mema wale wanaomtafuta usiku na mchana. Huo ndio msingi wa imani yetu.
Amen.
Leo Roho Mtakatifu amenipa kipengele kidogo tu kimoja, na nitatembea na andiko moja kinachosema, andika, imani ndiyo nguvu
Amen. Yes.
inayosababisha miujiza na mambo kutokea katika ulimwengu wa roho.
Yes.
Imani ni nguvu inayosababisha miujiza na mambo kutokea katika ulimwengu wa roho.
Yes. Yes.
Nguvu hiyo, imani hiyo inayakuza yale mambo yanapozaliwa katika ulimwengu wa roho, inasababisha yatokee katika ulimwengu wa mwili wa nyama ambao unaweza ukaona na ukashika.
Yes. Amen.
Haishii hapo. Hiyo imani, hiyo nguvu inapelekea yale matendo makuu na miujiza ya Mungu kwenye maisha yetu.
Ndio.
Isiishie tu pale inapotokea.
Yes.
Imani inayalinda yale matendo makuu ya Mungu yaendelee kukaa na kukaa na kukaa mpaka tutakapotimiza kusudi la Mungu duniani.
Yes. Amen.
Imani ndiyo nguvu inayozalisha mambo kwenye ulimwengu wa roho.
Yes.
Mambo tunayoona kwenye ulimwengu wa mwili huanzia rohoni.
Yes.
Yanazalishwa rohoni.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu binadamu ameumbwa na roho.
Yes.
Asili ya binadamu ni Mungu mwenyewe, pumzi ya Mungu akaipulizia.
Amen.
Mungu ni roho. Kwa hiyo asili yetu ni ya rohoni.
Yeah.
Na kwa maana hiyo tutakuwa tumekosea sana ikiwa tutasahau ya kwamba sisi asili yetu ni ya rohoni.
Amen.
Ni mtu asiyejielewa ndiye ambaye udharau asili alikotoka.
Yes.
Lakini mtu yoyote anayejielewa huitambua asili yake na ujua asili ya nguvu yake ni wapi.
Amen.
Wana City of Glory, asili ya nguvu yetu sio kwenye fedha tulizonazo.
Ndio.
Asili ya nguvu yetu sio elimu tulionayo.
Ndio.
Asili ya nguvu yetu sio connection tulizonazo.
Yes.
Asili ya nguvu yetu imezama rohoni kwa pumzi ya Mungu aliyopulizia.
Yeah.
Ukilijua hilo, tembea kama mtu mwenye uhakika ya kwamba mazingira ninayopitia sio kitu.
Yes. Amen.
Hali ninayopitia sio kitu.
Amen.
Yamkini leo najiona sina chochote.
Yes.
Lakini jambo moja najua, Mungu aliyeachia pumzi ndani yako aliumba hii dunia kukiwa utupu na giza.
Yes.
Lakini leo dunia imesheheni baraka za Mungu.
Amen.
Huyo Mungu aliyeumba dunia kutoka kwenye utupu ana uwezo wa kubadilisha hali unayopitia kwa sekunde yoyote, kukutoa kudharauliwa, kukutoa kuonekana huna maana, kukutoa kuonekana uliyeachwa, akakufanya wa maana.
Yes. Yes. Yes.
unavyodhania.
Hallelujah.
Karabasaka. Shika hiyo tu leo, ondoka nayo. Imani yangu husababisha mambo kutokea rohoni.
Yes.
Mtu wa rohoni hayumbishwi. Daudi anasema wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni,
Ndio.
hawatatikisika milele.
Yes.
Unajua maana yake nini? Waliojaa imani rohoni. Wenye imani, sikiliza, watu wenye imani hawaendi kwa macho ya nyama.
Ndio.
Wanajua siri iliyoko ndani yao.
Yes.
Wewe wadharau leo, wewe waone wamechanganyikiwa leo, lakini hawatapotea njia, wanaijua njia.
Amen. Amen.
Unajiangalia ulivyo? Hapana, hivyo sio viwango. Bado kuna viwango na viona kwako.
Amen.
Viwango vya kiuchumi na viona kwako.
Amen.
Viwango vya kiroho na viona kwako.
Yeah.
Zama katika imani yako.
Hallelujah.
Hii ni nguvu inazalisha mambo.
Yes.
Wapende wasipende, ngoja nikwambie, hii nguvu ya imani ukikamata vizuri, ukatembea nao kwenye ulimwengu wa roho, waliokuwa na kutemea mate watapiga saluti mbele yako siku moja.
Amen. Yes.
Natamani mwana City of Glory ujue hiyo siri tu.
Amen.
Hamna siri nyingine bwana. Hamna siri nyingine.
Yes.
Hii ndio nguvu ambayo inabadilisha taarifa za madaktari, ni hiyo nguvu.
Yes.
Haijalishi umepimwa MRI inasema nini.
Yeah.
Sikiliza nikwambie, yumkini aliyegundua MRI ameshakufa, hayupo.
Ndio.
Lakini sisi hatumwabudu MRI na aliyegundua MRI.
Ndio.
Tunamwabudu yule aliyeachilia neema ya uvumbuzi kwa huyo mtu.
Amen.
Amekufa, ameondoka. Sisi tunaye manufacturer mwenyewe.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Wala usitishwe. Luka sura ya kwanza. Oh my God. Luka sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka wa 38. Naomba tuambatane hapo, ndio msingi wa somo la leo.
Luka sura ya kwanza mstari wa 26, Biblia inasema,
Naam.
mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliye ameposwa na mtu jina lake Yusufu, na mbali na Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu, uliyepewa neema, Bwana yupo pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamuita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake.
My God.
Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana sijui mume?
Naomba kila mmoja arudie hapo tena.
Mariamu,
Litakuwaje neno hili? Twende pamoja.
litakuwaje neno hili,
Maana simjui mume.
maana simjui mume?
Twende rafiki yangu.
Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Tena tazama, jamaa yako Elizabeti naye amechukua mimba ya mtoto mwanamume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu.
Naomba turudie tena, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu.
Kwa kuwa kuna neno lisilowezekana kwa Mungu.
Pigia mstari hapo. Twende tena mtumishi, tumalizie.
Amen. Mariamu akasema, tazama mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Kisha malaika akaondoka akaenda zake.
Naomba turudie tena. Mariamu akasema, tazama mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema.
Mariamu akasema, tazama mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema.
Pigia mstari hapo.
Amen.
Ndipo kwenye muujiza.
Amen.
Litakuwaje neno hili na wakati mimi simjui mume? Swali muhimu sana. Malaika anamwambia Mariamu, utachukua mimba. Naomba unisikilize ndugu yangu. Utachukua Ndio ujumbe wa malaika.
Yes.
Na utazaa mtoto.
Mm.
Huyo mtoto atakayezaliwa atakikalia kiti cha baba yake Daudi, maana ndiye atakayewakomboa watu na dhambi zao, na ufalme utakuwa mabegani mwake.
Mm. Yeah. Yes. Mm. Amen.
Mariamu akaangalia ule ujumbe, akachukua hali yake na ujumbe anaopewa ni vitu viwili tofauti.
Mm. Yes.
Akaangalia mazingira yake na ujumbe anaopewa ni vitu viwili tofauti.
Mm. Mm. Ndio.
Yumkini upo hata wewe leo, ninachokisema na hali unayopitia ni vitu viwili tofauti, lakini twende pamoja, tutavuka tu.
Mm. Amen.
Sema amen.
Amen.
Tutavuka tu.
Yes.
Kwanza, kupata mtoto Mariamu kwake ilikuwa ni jambo jipya.
Yes.
Bikira, hana mume, Yusufu mchumba, na kwa sheria za Kiyahudi za wakati ule ilikuwa ni kosa la jinai kuzini.
Mm. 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 Yes.
Kuzaa nje ya ndoa ilikuwa kosa la jinai, adhabu yake kupigwa na mawe mpaka kuuawa.
Ndio.
Kwa hiyo Mariamu hakuelewa.
Mm.
Ni kama leo yumkini upo hapa mmoja huelewi kabisa kwa sababu ya unayopitia.
Yes.
Huelewi kabisa.
Mm.
Unamwona Mungu yuko mbali sana.
Mm.
Unamwona kama Mungu ana ubaguzi, anawapenda wengine na wengine hawapendi.
Yes.
Ndiyo hali aliyokuwa nayo Mariamu.
Mm.
Akamwambia, inawezekanaje neno hili?
Yes.
Yumkini una hilo swali, hii hali ninayopitia inawezekanaje? Natokaje tokaje?
Mm.
Sijui tu, lakini Roho Mtakatifu ananiambia kuna mtu hapa anasema naye.
Yes.
Kuna hali yumkini madaktari kuna ripoti wamekupa inakuchokotoza ndani ya moyo wako.
Mm. Ndio.
Unaitazama biashara yako, unajiuliza natokaje tokaje.
Mm.
Unawatazama watoto wako, unamtazama mume wako, unajiuliza huyu itakuwaje?
Yes. Yes. Mm.
Unaiangalia kesho huoni mlango wowote. Unaitazama kesho kutwa huoni matumaini yoyote.
Ndio.
Unajiuliza hilo swali, ninatokaje?
Yeah.
Mariamu anamuuliza malaika, linawezekanaje hili neno?
Mm.
Mchana wa leo nakupa jibu namna gani utatoka hapa ulipo.
Amen.
Mwambie jirani yako, ninatoka hapa nilipo.
Ninatoka hapa nilipo.
Iambie nafsi yako, ninatoka hapa nilipo.
Hapa nilipo.
Hayo maswali, ukiona mtu ana hayo maswali, ni kipimo ya kwamba imani yake ina mashaka.
Yes.
Na nitakwambia kwa nini malaika hakuondoka kwa haraka mbele ya Mariamu mpaka alipofika akatamka, mimi ni mjakazi wa Bwana na iwe kwangu kama ulivyosema.
Mm.
Malaika akaondoka.
Yes. Mm.
Nitakwambia kwa nini.
Mm.
Alipouliza hilo swali, malaika akajua na ulimwengu wa roho akajua imani kwa Mariamu ina shida.
Mm. Mm.
Na kama ina shida, haiwezekani mwana wa Mungu akazaliwa kwenye hili tumbo.
Mm.
Lakini ndiko ambako Mungu amechagua kwenye hilo tumbo ulizaliwe.
Yes.
Sikiliza nikwambie, yumkini kwenye tumbo lako mama, Mungu anataka kipite kitu chenye maana, mtu wa maana.
Yes. Amen.
Lakini unajiuliza itakuwaje?
Mm.
Malaika akajua kwa sababu ana maswali hayo, hakuna namna hiyo mimba itakaa kwenye hili tumbo. Sikiza nikwambie, kinachovuta muujiza wa Mungu kwenye maisha yako ni imani.
Amen.
Mungu anaweza kuwa amekupangia mambo makubwa, lakini mipango ya Mungu isipokutana na imani yako, yale mambo yanakwama.
Yes.
Na ndio maana anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Namna yoyote Mungu kuweza kufanya jambo kwenye maisha ya mtu, lazima mpango wake ukutane na imani yako. Mlipuko unaotokea si wa kawaida, watu watakuona yule.
Amen.
Baada ya kuuliza hilo swali, hayo maswali aliyouliza Mariamu ndiyo maswali ya mafilosofa. Duniani kuna watu wanaitwa mafilosofa, the philosophers.
Yes.
Kuna watu wanaitwa theologian, wanatheolojia wanaoamini Mungu yupo. Na kuna watu wanaitwa psychologist wanaosoma psychology.
Yes.
Hizi ni study na ni science tatu tofauti. The philosophers ni watu ambao wanaongoza mambo kwa thinking, kwa kufikiria.
Yes.
Wao hawaamini habari ya Mungu. Wanatembea na vitu tunaita reasoning and syllogism.
Yes.
Unapompelekea jambo kwake, yeye ni watu wa kufikiria. Na ndio tunawaita ma great thinkers waliotokea wakati dunia inatawaliwa na Mgiriki kabla ya Mroma hajaingia kutawala dunia. Na miongoni mwao tunawasoma wakina Callipitas, wakina Lenin. Hawa ndio waliotengeneza Marxism, zikaenda kubadilisha msimamo wa sheria na utawala wa Urusi mpaka leo na China. Urusi na Uchina hawaabudu kama tunavyoabudu.
Yes.
Ni kosa la jinai kuonekana watu wanamwabudu Mungu Urusi wala Uchina. Kama ni ibada zinafanyika kwa kificho cha hali ya juu, kwa sababu sheria zao, misingi yao imejengwa na hao maphilosophers ambao wao waliamini hakuna Mungu.
Yeah.
Malaika alipoona swali la Mariamu, itakuwaje? Maana yake anampeleka malaika kwenye biolojia, anamwambia malaika, sikiliza, ili mwanamke apate mimba lazima awe na mume.
Yes.
Na si tu kuwa na mume, lazima wakutane zile siku ambazo yai linatoka kwenye sehemu yake linakwenda kwenye ovari, siku ya 13, siku ya 14, baada ya mwanamke kuona siku zake. Anamwambia malaika, itawezekanaje? Sina mume.
Mm.
Na si tu sina mume, sijawahi kukutana mwanaume yoyote, mimi ni bikira.
Yes.
Malaika akajua hapa ipo kazi, huu muujiza huwezi kutokea, maana maswali ni mengi. Malaika akamwambia, sikiliza.
Mm.
Na mimi leo nataka nikwambie. Malaika akamwambia, sikiliza, hiyo mimba hautaipata kwa uwezo wa mwanadamu.
Mm.
Na mimi leo nataka nikwambie, hiyo hali unayopitia hautatoka kwa uwezo wa mwanadamu. Naomba unielewe.
Mm.
Akamwambia Roho Mtakatifu.
Yes.
Karamas. Roho Mtakatifu. Sikiliza nikwambie, hiyo hali unayopitia hautatoka kwa msaada wa mwanadamu.
Mm. Yes.
Biolojia zimekataa kwamba hautatoka.
Yeah.
Chemistry imekataa kwamba hautatoka.
Ndio.
Thinking imekataa kwamba hautatoka.
Ndio.
Lakini utachomoka kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Akasema Roho Mtakatifu na nguvu zake aliye juu zitakujilia.
Yes. Amen.
Na kwa sababu malaika alijua ya kwamba imani ya Mariamu bado haijakaa sawa, akamtolea mfano wa binamu yake, wa ndugu yake Elizabeti.
Mm.
Umeshajiuliza kwa nini ilibidi malaika atoe huo mfano? Imani chanzo chake ni kusikia.
Ndio.
Malaika alijua bado Mariamu, na kama imani ya Mariamu isingekaa sawa sawa, Yesu asingezaliwa kwenye lile tumbo la yule mama.
Yes.
Hakuna namna Mungu anapitisha muujiza wake mahali ambako hakuna imani inayomwamini.
Yes.
Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu.
Amen.
Cholea huo mstari.
Amen.
Namna pekee ya kumfanya Mungu akae kwenye kiti cha enzi, anapiga nne, anashangilia, anafurahia, ni pale anapoona kuna imani ndani ya mtoto wake inayomwamini Mungu ya kwamba Mungu wewe ni Alfa na ni Omega, wewe ni mwanzo na ni mwisho, dunia na vyote vilivyomo ni mali yako.
Mm. Amen. Yes. Amen. Ndio. Yes.
Una uwezo wa kubadilisha moyo wa jiwe kuwa wanyama, unawainua wanyonge toka mavumbini na wapandisha juu na wakesha wafalme.
Mm. Ndio.
Linakuwa na confidence na Mungu wake.
Amen.
Mungu akiona mtu wa namna hiyo anasema naam, kamanda langu la imani.
Yes.
Malaika akamtolea mfano Elizabeth na Mariamu, akamwambia unamjua ndugu yako Elizabeti.
Mm.
Mariamu alikuwa anamjua Elizabeti, umri ulikuwa umesha kwenda, na watu wote wa ule mji walikuwa wanamjua Elizabeti kuwa ni tasa, kwamba hawezi kuzaa tena. Kwa lugha nyingine ya kibiolojia ameshafika kwenye menopause, hawezi kupata mimba tena. Malaika anamwambia taratibu Mariamu, unamfahamu ndugu yako Elizabeti, yule ambaye watu walisema ni tasa?
Mm.
Leo hii ninavyoongea na wewe ana mimba ya miezi 6.
Amen.
Na hiyo mimba haijaingia kwa huyo tasa, haijaingia kwa huyo mzee kwa uwezo wa binadamu, lakini ni kwa uwezo wa huyu Mungu ambaye amenituma nikuletea habari njema.
Yes. Amen. Yes.
Baada ya Mariamu, kwa sababu alimuona kweli mimba ya miezi 6 inaonekana, na yumkini Eliza alikuwa ameshamwambia, lakini wanajiuliza hii mimba imekuwaje?
Mm.
Baada ya Mariamu kuambiwa ya kwamba mimba ya ndugu yake Elisa ni Uwezo wa huyu Roho Mtakatifu.
Yes.
Mariamu akasema basi nimenyosha mikono yangu.
Amen.
Anamwambia malaika, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama Bwana alivyosema.
Kama ulivyosema.
Biblia inasema baada ya kusema hivyo, malaika akaondoka. Malaika akapiga muhuri akasema imekwisha.
Amen.
Mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema.
Ulivyosema.
Mungu anamtaka mtu mmoja mchana wa leo atakayesimama juu ya hali anayopitia na kuitazama ile hali na kuiona ile hali anayopitia, alafu akarudi kwenye neno la Mungu, akalisoma neno la Mungu linalosema mimi ni Mungu wa wote wenye mwili, hakuna jambo gumu nisiloliweza.
Amen. Yes. Yes.
Ukaiangalia hali unayopitia, alafu ukalimagnify ili neno la Mungu likajaa ndani yako, alafu ukarudi kwenye ile hali ukaiambia, sikiliza wewe hali ninayopitia, Mungu ninayemtumikia ni Mungu wa yote haya ambayo ninapitia, uweza wake unapita haya yote ninayopitia, nitachomoka.
Yes.
Wewe sio mwisho, wewe sio mwanzo, ninamtumikia aliye Alfa na Omega. Mungu anataka kamanda moja wa imani asimame mchana wa leo.
Amen.
Sijui kama umenielewa.
Yes.
Ukiama kama Mariamu alivyoama, muujiza uko mlangoni kwako. Ama kutoka kwenye swali itakuwaje neno hili maana simjui mume. Toka kwenye swali itakuwaje biashara yangu hii maana sioni wateja. Toka kwenye swali itakuwaje maana sina ndugu wenye nafasi huko serikalini. Amia kwenye jibu ya kwamba ninamtumikia Mungu ambaye hasemi uongo wala sio mwanadamu.
Yeah.
Akisema amesema, akiahidi ameahidi, analitazama neno lake aweze kulitimiza. Piga hiyo hatua kutoka kwenye swali nenda kwenye imani ya neno la Mungu, alafu mwambie Mungu nasimama kama kamanda wa imani napokea.
Hallelujah.
Simama kwa miguu yako.
Amen.
Praise. Unapoimba wimbo huu, sema tu kwenye moyo wako, kataa ile hali ya kukata tamaa. Sema mbele ninaendelea. Sema mbele ninaendelea.
Za kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi
Tushikane mikono tuweze kuombea familia. Baba yetu wa imani, mtumishi wa Mungu Nuhu Noah amesema kwamba siku ya leo ni maombi ya kuombea familia. Mariamu akamwambia malaika, yawezekana vipi jambo hili? Najua kuna jambo unalo asubuhi ya leo, unasema inawezekanaje? Dunia hii iliyojaa uovu, inawezekanaje kutoboa? Inawezekanaje kwa mtoto wangu? Inawezekanaje kupata mume, kupata mke, kupata ajira? Serikalini kazi haijatangaza, inawezekanaje? Ugonjwa wa daktari amesema inawezekanaje? Joshua Mlelo amesema Mungu zaidi ya madaktari wa Mloganzila, zaidi ya madaktari wa Muhimbili, zaidi ya daktari wa Ulaya, wa Marekani, wa Ujerumani, zaidi ya daktari wa pale Rabinisia, zaidi ya daktari wako. Tumwambie Mungu unaweza. Inua kinywa chako muombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunaungana na neema ya madhabahu. Hiyo neema yako inatubeba, hiyo neema yako inatuokoa, hiyo neema yako inatuvusha. Naita Bwana Roho wako Mtakatifu juu ya kanisa lako, naita juu ya wanandoa, naita juu ya wanafamilia, naita juu ya watoto wetu. Onekana Simba kabila ya Yuda, onekana Mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mungu mwenye nguvu, usiyelala, usiyeshindwa, Alfa na Omega. Baba mwaminifu,
Wewe ni Mungu unayegusa, wewe ni Baba mwenye mambo mtakatifu, katika jina la Yesu tumejawa na neema na neema, katika jina la Yesu tunakuita Bwana, wewe uliye mlinzi, wewe uliye mponyaji, wewe uliye baba zetu, watoto wetu wakiwa wakiona watoto wetu, wakaone uwepo wako katika jina la Yesu.
Ameleta katika Luka 1:33 ya kwamba watu wa Yakobo watamiliki nchi. Mwambie jirani yako kulia na kushoto, mwambie Mungu huyu ni mmiliki. Tunapoimba Mungu Tanzania, Tanzania, Tanzania mama yangu, Tanzania nchi yangu, mwambie Mungu jirani yangu, rafiki yangu atamiliki. Baba, katika jina la Yesu, naomba watoto wako hawa waweze kumiliki nchi zao, wakamiliki mashamba, wakamiliki manyumba, wakamiliki magari, wakamiliki viwanda, wakamiliki kazi, wakamiliki elimu, wakamiliki biashara kubwa kubwa, wakamiliki.
Katika jina la Yesu.
Ni katika jina la Yesu Kristo. Mpigie Mungu makofi na vigelegele. Tukae katika uwepo wa Bwana, tutulie tu, muda wetu saizi ni saa 8. Katika uwepo wa Bwana tuna watoto wetu wa Sunday School wanahitaji performance, lakini katika uwepo wa Bwana kuna sadaka ya shukrani ambayo ndio wakati wake sasa. Naomba kila mmoja atulie ulipo kwa kutii madhabahu. Ukisikia ninaongea utii madhabahu na nikakuona umeondoka, wewe kwa sababu ya chochote, nitakuona tu kama mwanangu kwamba huna utii. Nitakuhesabia hivyo. Nitakapokuhudumia nitakuhudumia kama mtu ambaye sio mtii. Lakini ukitii utakula mema ya nchi. Basi wakati ni heshima yangu kukaribisha praise team katika stage.
Wakati tunamleta mtoto kubarikiwa madhabahuni, mtoto wa Mr. and Mrs. Luteri, mpigeni Mungu makofi. Piga makofi wakati Mr. and Mrs. Luteri wanatendea mambo makuu. Kupitia madhabahu hii ya kinabii, Mungu ametenda mambo makuu. Kidume anaingia kwenye nyumba yao. Hii ndio amepata mdogo wake wa kiume.
Ni wema wako Baba, si mimi tu, si akili zangu, ni wema wako Yesu, ni wema.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanamfahamu Mr. Luteri kanisa? Wanamfahamu Mr. Luteri aliyesimama hapo, Mr. Luteri Dennis? Tunaomba mikono juu. Mungu amemtendea, Mungu amemkumbuka. Basi karibu useme na kanisa la Mungu, karibu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa muujiza wa uzeeni. Maana namshukuru.